Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema imechukua hatua madhubuti ya kutumia fursa ya TEHAMA kwa kusanifu na kuweka mifumo ya kielektroniki itakayorahisisha upatikanaji wa huduma za msaada wa kisheria. Hayo yameelezwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, akizungumza kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, katika uzinduzi wa kitaifa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia awamu ya pili huko katika viwanja vya Dole, wilaya ya Magharibi ya Unguja.
Serikali imedhamiria kutumia fursa za TEHAMA zilizopo nchini kusanifu na kujenga mifumo ya kielektroniki itakayorahisisha upatikanaji wa huduma za msaada wa kisheria. Hii ni hatua muhimu katika kuimarisha misingi ya uwazi na uwajibikaji katika kutoa huduma za msaada wa kisheria na kurahisisha ukusanyaji, utunzaji na uchakataji wa takwimu. Serikali inalenga kuvunja kabisa vikwazo vinavyosababisha wananchi kutoifikia haki kwa kuweka mifumo inayofikisha huduma hadi ngazi ya kata, vijiji, mitaa, shehia, ikiwalenga zaidi vijana hususan wale walio katika vyuo vikuu na vyuo vya kati pamoja na makundi maalum.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amewaelekeza viongozi wa serikali kusimamia utekelezaji wa kampeni hiyo kwa kuondoa vikwazo vyote ambavyo vinakwamisha haki na kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa heshima na kwa wakati.
Nawaelekeza viongozi wa serikali wote wasimamie kwa dhati utekelezaji wa kampeni hii. Ondoeni vikwazo vyote vinavyokwamisha haki. Hakikisheni mwananchi anapata huduma kwa heshima na kwa wakati. Wajibikeni kwa matokeo na sio kwa taratibu pekee. Shirikianeni kufanikisha kampeni hii ya huduma za msaada wa kisheria.
Naye Waziri wa Katiba na Sheria Tanzania, Dr. Juma Zuberi Homera, amesema Wizara ya Katiba na Sheria ya Tanzania Bara na Tanzania Visiwani amesema watahakikisha wanafanya kazi kwa weledi ili kuona wananchi wanapata haki kwa mujibu wa sheria.
Mansur, tutafanya kazi kwa weledi mkubwa kuhakikisha kwamba kampeni hii haikwami bali inakwenda kuwa kichocheo cha maendeleo kwa wananchi wetu kwa kupata haki kwa wakati ili waweze kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mansura Mosi Kassim, amesema kampeni ya awamu ya pili inatekeleza kwa kuzingatia mabadiliko na migogoro ya uwiano na utekelezaji wa dira ya maendeleo, hususan kwa kuzingatia misingi ya haki na usawa.
Kujenga na kuimarisha uwezo wa taasisi na wadau wa msaada wa kisheria. Tatu, kuimarisha mifumo, uratibu na uwajibikaji katika utoaji wa huduma za msaada wa kisheria. Nne, kuendeleza mazingira ya haki yanayojenga maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya kwa kuzingatia falsafa ya
Uzinduzi huo wa kitaifa wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia awamu ya pili umezinduliwa katika viwanja vya Dole na kauli mbiu mswada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Suhaila Mcha, Sunet TV.